Baba yangu alikuwa anakaa ghetto inaitwa Kiandutu pale Thika. Na kwa hivyo mimi nikikuja mjini najuaga niko nyumbani kwa sababu baba yangu alitulea kama anakaa pahali kama mjini. Na ndio ile siku ya kwanza nilikuja hapa nikawaahidi Mwenyezi Mungu akitujalia, mimi ningetaka mjini iache kuwa mjini ghetto, tuiite, kwa sababu sitaki tusahau ile jina ghetto, tutaita mjini Ghetto Estate, kwa sababu tunajivunia hapa ni nyumbani, na nyumbani lazima unapenda nyumbani kwako. Jambo hilo lingine ni kusema ya kwamba mimi nafurahi sana kwa ile maendeleo Mwenyezi Mungu ametujalia tukatimiza hapa mjini na Kiharu ikiwa yote. Na nianze kiasi tu hapa ambayo tuko karibu sana, nianze na ile ya the other wards. Kuna barabara inatoka pale Posta inaenda mpaka Kiriaini, inasabu watu wa Gaturi. Na hiyo barabara wakati niliingia my first term, tukaikarabati kutoka hapa Posta ikafika mpaka Mugeka. Na wakati nimeingia second term, hiyo barabara kwa sababu ilikuwa na mashimo sana, tukaitoa pale Mugeka na ikaenda mpaka Kiriaini pale Mathioya constituency, na tukaifanya hiyo kazi kama tumeshikana na Mheshimiwa Mugo ambaye ni wa kule eneo la Mathioya. Na wakati kulikuwa na mvua sana na tukapata maporomoko, mnajua ya kwamba hiyo barabara ikaharibiwa hapa tu karibu na Posta pale kwa Idhioro Idhioro hapo. Na hiyo barabara tukatafuta pesa mingi na hiyo inakarabatiwa. Unajua hapa kwetu saa zingine ni very hilly, na kwa vile barabara ikatika upande wa chini, sasa tunajaribu pia ikue iongezwe width upande wa juu pale kwa mawe mingi. Na kwa hivyo ni kazi gumu na kubwa, lakini hiyo ndio itadumu hiyo barabara ikiwa sawa sawa. Katika muhula wangu wa kwanza, mnajua tuliweka rami kutoka pale Mukoyo ikaenda mpaka pale Kaberwa na ikatoka mpaka Gwadhamaki. Alafu hapa baadaye my second term, wakati tu ilianza, actually still my first term, not the second term, tukaweka barabara hii ya kutoka hapa Huhi ikaenda mpaka pale Muthigiriri na ikatokea pale Merira, na kutoka Muthigiriri tukaivukisha mpaka pale Kaberwa, na kutoka Kaberwa tukaipeleka Marewa, na Roko 20 sasa inakaa town kama ya Murang'a. Pia muhula wangu wa kwanza, mnajua ya kwamba tuliweka barabara ya kutoka pale karibu Maragi, pahali inaitwa Jira Ithano, na hiyo barabara tukaipeleka mpaka Kiawabeu, ikaenda mpaka Gatheru, ikaenda mpaka pale Gitige, ikaenda mpaka Gituto. Pale Gituto tukaivukisha ikaenda mpaka pahali inaitwa Kahuro, na tukaipeleka mpaka Githagara. Na pale Kahuro pia tukaweka barabara mpaka Kiaguthu Secondary na ikatokea mpaka Nyoka Nyoka. Bado ni muhula ya ile yangu ya kwanza. Lakini pia muhula ya kwanza tukaweka barabara Muraradia, pahali inaitwa Muraradia ACK, ikaenda mpaka pahali inaitwa Gatara, ikaenda Gathaithi, ikaenda mpaka Kagaa. Na hiyo barabara ilikuwa already imetoka hapa Mathioya, Maragua River, na ikapanda hivyo mpaka karibu pahali inaitwa Kagaa. Na kwa hivyo Mungu ametujalia tumefanya kazi mingi even in our first term. Na pia hii muhula yetu ya pili kuna pia kazi inaendelea. Kama hiyo nimetaja hiyo barabara, tumeweza kuweka barabara hapa township pahali kadhaa, although township ni very short distances. Nikimalizia sasa kuja hapa town, mnajua ya kwamba tumeweka barabara ya Mumbi hapo muhula yangu ya kwanza, na hiyo ikakamilika mpaka Mukoyo. Na tumeweka pia barabara sasa ile mingi pia tumeweka hapa mjini Ghetto Estate. Mumenye andũ a mjini thaa ici gũtirĩ estate ĩmũkĩrĩte, nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ kwĩna rami ĩkuhĩrĩirie mĩciĩ ta mjini.
Na tukaweka barabara vile tumeweka pia Mashigo na county government wakakoroga pale juu na ikatokea mpaka pale kwa petrol station. Na nataka niwaahidi pia ile imebaki ya kutoka mjini mpaka Bishop Cairo, hiyo ni mzigo yangu. Either tukoroge ama tuweke lami, hiyo mzigo ni yangu na tutatimiza.
Na hii hapa, hii hapa.
Hapa township pia mnajua tumeweka barabara pahali kadhaa kadhaa, mmeziona, hata kama sitataja nisitaje mambo mengi sana. Kwa mambo ya mashule, kama kuna kitu mimi napea kipaumbele katika uongozi ni maneno ya elimu. Na unajua there are things we do as politicians, but there are things we must do as leaders. Na katika hayo mambo lazima tufanye kama viongozi ni kujua ya kwamba sisi kufika kwenye tumefika ni Mwenyezi Mungu ametujalia na akapitia elimu wazazi wetu wakijikakamua. Na kwa hivyo wakati kama huu tuko na nafasi ya kuongoza. Myself, kama kuna kitu naweza simamisha kila kitu ingine hata lami, lakini mambo ya masomo lazima tuiweke ikiwa a very serious agenda in Kiharu. Na ndio maana katika shule zetu zote za Kiharu, all of them 112 public primary schools zote, hakuna mwanafunzi anakanyaga darasa haina tiles hapa Kiharu. Na kama iko, tunasemanga apige ripoti kwa ofisi, tuanze hiyo kazi, because we, to our ability and understanding, hakuna darasa ya Kiharu ya primary yenye hatujakarabati. Na sio kukarabati tu, tumejenga majenzi mpya even from first term. Kama kwenda tu hapa mjini primary, mnajua nursery ilikuwa hapa, sasa nursery iko huko. Tukajenga in my first term darasa za nursery na ablution block ile inahitajika, kwa hiyo mambo ya nursery iende vizuri. Tumejenga pia other existing primary schools ambazo tumeweka majenzi mpya. Kama kuna shule hapa Local 20 inaitwa Upendo. It performs very well academically, lakini imekuwa ni shule ambayo ni ya bao na mabati. Sasa tulibomoa hizo zote na the entire school is permanent. Katika shule ya Madam Beatrice, nimekuwa hapo last month. Shule ya Madam Beatrice hapa Pili Primary. Kwanza Pili Primary kama tu mjini, lami iko hapo nje. Na Pili Primary tumewajengea hall. Hall ya Pili Primary ndio kubwa sana katika Murang'a East Sub County. Na ndio pia tunatumia kama store yetu ya masomo bora. Na pia Pili Primary kama mjini yote iko na tiles. Shule zetu zote za hapa Township Ward, mjini Primary ikiwa one of them, iko na tiles the entire school. Ile imebaki ni varanda ya lower block, na hiyo tunaweka pia hiyo veranda tiles. Hiyo pia iko na cabro. Biri Primary iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni Kogoine, Kogoine iko na cabro, iko na tiles the entire school. Ukienda ni hapa Vithuramji, Vithuramji Primary iko na tiles. Ukienda ni Technology Primary yote iko na tiles, na tulikuwa tumetenga iwekwe maneno ya cabro, nitaangalia kama imewekwa, kama haijawekwa ni zile ziko karibu kuwekwa. Pia shule yetu ya St. Mary's iko na tiles. Kiangage iko na tiles pale St. Joseph. Na shule zetu zote even for other wards. Hata Maragi najua iko Pili Ward, lakini kuna watu wengi wa township. Pia hiyo tumekarabati iko na tiles. The entire Kiharu constituency, I can name all the schools kwa sababu I have been there personally pia kutumana. Na zote tumekarabati na zote ziko sawa. Na nĩ wega ndĩmwĩre maũndũ mamwe. Hĩndĩ ĩmwe ndacerete bũrũri wĩtagwo South Africa, kũndũ gwĩtagwo Cape Town, na ngĩtembea magũrũ ngĩona thukuru wĩtagwo Camp Bay, I think it's a primary school. Hata ukigogo utaipata, inaitwa Camps Bay. Na nikaipiga picha, na vile nilirudi hapa nikaita staff wetu wa ofisi, Nikawaambia tunataka tutengeneze shule za Kiharu, sio kwa standards ya zile shule zingine tumeona Kenya, lakini tunatengeneza shule zetu kwa standards kama hiyo ya Cape Town, kama zile za pahali kwingine, because our children also deserve the best. Na hii kazi tunafanya hatufanyi tu ate mwago, rĩu kwĩ maũndũ wĩkaga ate mwago. Maũndũ maya tũreka nĩguo ona tũkĩagĩria mathukuru maitũ, gĩthomo gĩa ciana gĩkagĩra. Mona tairo kĩrathi, tairo ĩyo ĩgastiki hakiri-inĩ, mathomo make makanjia kũnyoroka wega, nĩ tondũ maũndũ macio mothe tũreka maumĩrĩra marĩ kũgacĩria mũtũrĩre wa ciana iria ciĩ thukuru. Katika shule za upili hata hizo tumekarabati majority of them, na pia tunaendelea kukarabati, na hata tumejenga zingine mpya, shule 7 mpya from scratch. Kama Roko 20 tumejenga Kabero Secondary na Gikuo from scratch, shule mpya, na zote ziko na wanafunzi. Lakini tuko na mpango inaitwa Kiharu Masomo Bora, ambayo ukienda day school ya Kiharu, the only school fees unalipa ni 1000 per term. Na katika hiyo pesa unakula shule, na katika hiyo pesa unakula shule vizuri. Na hata kama wanakula chakula mingi, tunasema ya kwamba every last Friday of the month, kwa sababu pia mimi ni kijana wa ghetto, kwenye chapati saa zingine ilikuwa inapatikana once in a very long time. Tukasema hata wao tunawanyoroshea chapati every last Friday of the month, tunanyorokia masomo na chapati. Na pia hao mambo yote nikisema na repeat many times, we are doing it to make education exciting. Hiyo masomo bora iko na mambo ya kujenga laboratories, iko na mambo ya kujenga libraries. Tumejenga very many halls in our day schools from scratch, na tumewanunulia revision books ndio pia masomo iinuke vile inastahili. Hii kazi yote tunafanya kwa sababu we are already too blessed to be occupying the positions that we occupy.